Akielezea tukio hilo, mmoja wa wenye mzigo huo uliopatikana, Bwana Salmin Bin Kleb, amebainisha kuwa kutokana na upelelezi uliofanywa wamegundua kuwa baada ya mzigo huo kuporwa, watekaji wameupitisha mzigo huo maeneo mbalimbali kwa njia za magendo, ukiuzwa na watu mbalimbali ikiwemo nchini Kenya, na ulikuwa njiani kupelekwa Taiwan kabla ya kuwekewa mtego na kukamatwa katika meli yenye namba 1014 Hermes Arrow Submarine ulipopitishwa nchini kuongezea mzigo.
Tukagundua hizo mzigo zilipelekwa kwenye kontena za Safmarine, tukapata zile kontena namba. Baada ya hapo tukaendelea kufuatilia shipping line. Ni ile meli ilikuwa inaenda Taiwan, lakini ilikuwa inapitia Dar es Salaam. Tukafuatilia na Interpol ya Dar es Salaam, wakajitahidi kuzuia zile kontena zisisafirishwe kwenda Taiwan mpaka ishushwe na kukaguliwa.
Bwana Kleb pamoja na kupongeza na kushukuru kwa jitihada zilizofanywa na jeshi la polisi ambao wameshawakamata watu kadhaa kuhusiana na tukio hilo, Wizara ya Mambo ya Nje kupitia balozi wa Tanzania nchini Kenya, Balozi Batilda Buriani, na waziri wa uchukuzi Bwana Kleb ameomba sheria ifuatwe bila uwepo wa urasimu ili haki itendeke kwa wakati.
Kingine labda cha kuomba hizi utaratibu na sheria ingine inayofuata baada ya hapa, kwa sababu tulipofikia ni pakubwa zaidi, tulipobaki ni padogo. Kwa hiyo tungeomba naye hizi sheria zilizobaki ziwe za maadili mazuri.
Kutoka Dar es Salaam, Isaac Mpayo, ITV.